Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Taala ambaye amefaradhisha funga ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, akajalia fursa hii kuwa minha min Allah, kuwa ni tunu, kuwa ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alghaya walgharad liihraqi dhunub, ili siyamu ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe sababu katika maasbabi almashrua za kufuta madhambi za Muislamu. Liihraqi dhunub wa tahriri linsani min usari alkhataya. Ilikuja funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kumtoa Muislamu mwaminifu ndani ya utumwa wa dimbwi la maasi na maovu na machafu. Hatta yulada al-insan min jadid. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuja ni kama kwamba kuja kumzaa huyu mwanadamu mwaminifu Muislamu kama kwamba amezaliwa upya. Hatta yulada al-insan min jadid min al-adrani wal-anjasi wal-khataya, kutokana na maasi na maovu na machafu na yasiyowezekana. Ka yaumi waladatuhu ummu yakhruju min as-siyam, huyo aliyebahatika kudiriki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili atoke ndani ya funga ya Ramadhani safian naqiyan khalisan min al-adras wal-anjas wal-khataya wal-atham. Ikhwata al-iman, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi ja'ala ayyama Ramadan wa layali Ramadan aw'iyatan liltimasi al-maghfira wal-qurbi min hiyad ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mausiku na mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na mausiku za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa awia, vitumike kama zama vyombo ambavyo vitavyotumika liltimasi almaghfira, ili watu wenye malengo, watu wenye akili zenye kufanya akili kwa malengo wajikite kunako tauba sadiqa, wajikite kunako maghfira, alauda sadiqa ila rihabillah, ili watu wapate kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtiraf arrahmat walbarakat, akajalia Mwenyezi Mungu mamchana wa Ramadhani na mausiku wa mwezi wa Ramadhani ikhtirafan warahmat, kuwa ni nyenzo madhubuti, ni nyenzo fika, zitakuwa ni sababu za kila mmoja, mtaji ni wako mwenyewe, ili upate kujilimbikizia rehma za Allah kwa wingi, baraka za Allah kwa wingi, maghfira kwa Allah kwa wingi, rehma kwa Allah kwa wingi. Faja'ala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani maidana litanafusi fil ibadat wa mudhaafati alhasanat, akajalia fursa hii ni fursa za watu kushindana katika khairat. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, watu washindane, wajikite katika kujihitamu katika khairat, fil ibadati mutanawwi'a wa mudhaafati alhasanati wa ibtighaa ma inda Allah min fadla وارتقاء إلى مدارج الروحي، إلى مدارج الصفاء الروحي، وحظو إلى أسمى درجات جناتا ونعيما. Allah subhanahu wa ta'ala Akajalia siyam za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni maidani, ni uwanja ambao watu washindane katika ibadati mbalimbali, wa mudhaafati alhasanat, na kuzidisha mema yaliyokuwa mengi, kuzidisha mazuri yaliyokuwa mengi, irtiqaa ila madarij safai ruhi, watu wapande levu, wapande ngazi ili kujisogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibtighaa ma inda Allah min fadla, lengo na maksudio kutaraji na kuyatafuta yaliyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hazwa ila asma almadarij, ila asma, ili ni bahati za kipekee, ili kila mtu ajihimize. Mtaji ni fursa zako mwenyewe, mtaji ni juhudi zako mwenyewe, mtaji ni utashi wako wa uamuzi wako mwenyewe, kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyobashiri Mtume juu lake rehma na amani, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ikhwata aliman, qad halla alaykum dayfun karim, ma zala dayfun karim maana, bado mwezi mtukufu wa Ramadhani bado upo pamoja nasi, mgeni mtukufu kutoka kwa mtukufu wa watukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faakrimu wifadatahu, tumkirimu mgeni huu ujio wake unaomstahiki. Wahfadhu karamatahu, tuheshimu utukufu na utakatifu unaoendana sambamba na mgeni wa siku ambazo tuko hemo. Watu haqahu min tabjilin wa takrim, tumpe haki, tumpe hadhi, tumpe cheo, tumpe heshima inayostahiki na heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kutoka kwa mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Idhan, kwa hali kama hii, ikhwata al-iman, sumuhu ta'atan lillah, sumuhu ibadatan lillah, sumuhu ibtighaa limardati llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii tuingie ndani ya funga ya ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ibada, kama taa, kama kuhitaji kilichokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana hadithi inayojikariri kila siku tunasikia Ar-Rasulu sallallahu wasalamuhu rabbi alayhi qal idha jaa Ramadan, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, mnapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, fi kulli yawmin yunadi munada min qibali arrahman, kila siku unanadiwa ni wewe, ni mimi, ni kila mmoja wetu, ya baghi alkhair aqbil. Kama wewe ni kweli ni mtu wa kheri, unahitaji kheri na unaitafuta kheri, basi ndiyo fursa hii. Qallama yajidu biha zaman, hakuna wakati mwingine unaolingana na wakati ambao tuko hivi sasa. Ya baghi ya shar, ewe mtu ambaye huaminiki, mgararizi sugu, mtu wa shari bin shari, fitna kwa fitna, pamoja na shari zako, pamoja na fitna zako, haubadilikagi. Sasa unaambiwa ya baghi ya shar aksir, lakini wakati ambao tuko emo, tokomea basi huko na shari zako, baki huko. Ala wa huwa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatin min alhuda. Ikhwata aliman, enyi ndugu zangu katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha mimi na nyie kudiriki fursa dhahabia ambazo tuko hemo sasa, fi hadha shahru mubarak, ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Jaala Allahu subhanahu wa ta'ala akajalia siamu ya funga ya Ramadhani kuwa mahata, ni moma, ni periode, ni wakati litaghyiri almasar, za watu kushanje makomportement, kushanje makaractere, Kuchanger ma savoir vivre. Saumu ya mwezi wa Ramadhani lengo ni mahata, ni kama ni kituo special cha wakati fulani ulioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama semina litaghyiri almasar, ili kila mmoja abadilishe mwenendo, abadilishe tabia, abadilishe mfumo. Fajala Allahu subhanahu wa ta'ala, akajalia siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakfa, kuwa ni sehemu za kila mtu kupiga stop, simama pale ulipo, limurajaati nafsi, fanya introspection, examen de conscience. Albaitu lisakinihi, Waarabu wanasema nyumba kwa mwenye nazo, fi zawaya khabaya, kwenye kona kuna yasiyofahamika, anaifahamu yule yule ambaye yuko kwenye kona. Kwa maana ipi? Kila mtu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu atulivyo ni shahidi wa nafsi yake. Kila mmoja wetu anayafahamu yale anayoyafanya usiku na mchana. Kama ni kheri unajifahamu mwenyewe, na kama ni shari unajifahamu mwenyewe. Kumbe ni wakfa limurajaati nafsi. Swaumu ni wakati wa simama mwenyewe, jihesabu mwenyewe. Hasibi nafsaka kabla an yuhasibaka Allah, jihesabu mwenyewe kabla haujahesabika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanzur ila sahifati a'malika wama kutiba laka fiha min siyamin wa salatin wa birrin wa ihsanin wa nafaqatin wa musawatin walau bi ikhraji zaka. Wa'lam anna almar'a laysa lahu min dunyahu illa ma tamatta'a bihi faafnahu au ma qaddamahu fastabaqahu. Ujitizame mwenyewe, fungua daftari lako mwenyewe. Iqraa kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hii ndio kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa pamoja nasi siku ya Kiyama. Soma daftari lako mwenyewe, utajitosheleza mwenyewe leo kujihesabu. Uko shahidi mwenyewe na daftari lako, kuamua mwenyewe kama nastahiki kwenda peponi au nastahiki kwenda motoni. Kumbe kabla an yuhasibaka Allah, kabla haijafika hiyo siku, jihesabu mwenyewe. Hadhihi fursa. Wanzuru ila sahifatika, tizama daftari lako mwenyewe, bado fursa ipo, ili usije ukajuta nadmat alkusi, siku majuto haitokusaidia chochote. Wama kutiba fiha, tizama mwenyewe ni shahidi. Min salatin, uzitizame sala zako mwenyewe. Wasiyam, zitizame funga zako mwenyewe. Wabir, tizama uchamungu wako mwenyewe. Wa ihsan, tizama mazuri yako mwenyewe. Wa nafaka wa musawatin, tizama uadilifu wako mwenyewe katika muamala maa alghairi, unavyoamiliana na wengine, tabia zako unavyoishi na wengine, ndivyo ama hapana? Walio wengi wanasapoti tabia zako, walio wengi wanafurahika na tabia zako na mwenendo wako, mfumo wako unavyoishi na wengine, ndivyo. Jitizame mwenyewe. Waalam, kisha ufahamu hili, anna almar'a laisa lahu min dunyahu illa ma tamatta'a bihi faafnahu au ma qaddamahu fastabqahu. Mwanadamu ni mambo mawili, utachotumia leo kikenda haja kubwa ama haja ndogo, au kitakachosalia basi labda ni hicho ulichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakikuta. Ikhwata al-iman, kumbe wasal nafsaka wasal dhamiraka, ujiulize wewe nafsi yako, tangu tarehe 1 ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mtarehe ambazo tumefikia leo, hal hadhaba saumu nafsaka? Ndio ulizo la kila mmoja kujiuliza hapa. Khutba haiko marecitation simple kama utenzi, tunakuja kuimba utenzi alafu tunatawanyika. Wasal dhamiraka, ni wewe na nafsi yako. Hal hadhaba saumu nafsaka? Je, tangu swaumu imeanza mpaka tarehe hizi za leo mabadiliko yapo?
Saumu imesha kukufunza ataghyiru almasar, nimesha kubadilika, nimesha kuvua mwili wa zamani, hivi pako mwili mpya. Huu mwili uliokuwa wa fitna, mwili huu uliokuwa wa magomvi, mwili huu uliokuwa wa matusi, mwili huu uliokuwa wa kijicho, mwili huu na aka kamdomo ambapo hakajui kheri za wengine, ni kuwazungumza watu shari kwa shari, kuponda watu, kunyanyasa watu, kuzalalisha watu, kuchafua watu, kuchonganisha watu. Je, huu ulimi, hichi kinywa kimesha kubadilika? Hivi ni kinywa ambacho si hicho ambacho kilichokuwa jana kabla siyami Ramadhani. Haya ndio unalazimika kujiuliza. Wa hadha ma akhbarahu bihi rasuluna sallallahu alayhi wasallam, ni yale Mtume amesema, la siyama, iko nafya lijins, la siyama liman lam yubayit niyatahu min al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hana funga yule ambaye usiku hatolala na nia. Nia ipi? Ta'atan lillah, ibadatan lillah, ibtighaa ma inda Allah. Bimaana ij'alu min siyamikum litaghyiri dhati, muijalie funga zenu ni kwa kubadilisha tabia. Funga ni kubadilisha mwenendo. Wa tashihi aswa almalafati maa Allahi subhanahu wa ta'ala. Funga ni kusafisha daftari, kutengeneza madosie zako na mawasiliano baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, mawasiliano yawe mazuri. Funga ni mughadaratu lilatham, ni kuyaambia maasi na maovu bye bye. Ndio Ramadhani. Maasi na maovu bye bye. Mimi siko mtu tena wa kuchonganisha watu, mimi sipo mtu tena wa chuki na watu, uadui na watu, matusi na watu, dhulma, kupapua na kuchukua vya watu, sipo tena hapo. Ndio funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, taghyiru dhati wa tashihi maa rabbi, na kujisahihisha, kujitengeneza baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, wa mughadarati al-atham, na kuachana na maasi na madhambi, allati istabada an-nafs, madhambi ambazo zimeshaganda ndani ya nafsi, maroho inakuwa kutu. Kathratu al-ibar wa aqalu al-i'tibar, khutba nyingi na dawati nyingi, mihadharati nyingi, watu waovu hivyo hivyo, watu hawabadiliki, watu hivyo hivyo, tabia chafu hivyo hivyo, mbaya hivyo hivyo, maroho mabaya, chuki, uadui na mambo yasiyowezekana na uhuni. Excusez avec les termes. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, jaala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alijalia siyama Ramadhan, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akajalia hulalan likarama, ni vazi ambalo ataliyelivaa kila mwenye kufunga na vaa lile vazi linaitwa siyamu Ramadhan. Alkarama linamfanya mtu kuwa mtakatifu, kuwa mungwana, kuwa mtu, kuwa mwenye utu na ubinadamu na moyo wa huruma na wengine. Acha kuwa timsahu bar, kama mamba mwenye kuishi nchi kavu, kurarua wengine, hauna huruma na wengine, hauna ubinadamu na wengine, hauna utu na wengine, hauna ujdania, hauumii wanavyoumia wenzio. Alanania, kujipenda na kujipendelea, alafu shuhra wa taasub, kujinanua na kibri na kujitanua na jeuri na dharau kwa wengine na kujiona umefika. Ikhwata al-iman, jaala Allahu subhanahu wa ta'ala siyama Ramadan tawaddudan lirabbi rahimin karimin. Ilikuja funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tawaddudan, ni tujibembeleze, tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli alqadasu lillah, nul n'est parfait sur la terre. Unaweza kuwa na ubinadamu kwa lile ama lingine, lakini inafika fursa, moment, periode, unafanya introspection, examen de conscience. Leo nipo wapi na kesho nitalala wapi? Fanya tashihi ma'rab, tengeneza mawasiliano baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala Allah subhanahu wa ta'ala siyam lighawaili shar, amejalia Allah subhanahu wa ta'ala funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lighawaili shar, ili kuja kukata zile mizizi za fitna na shari. Swaumu ya Ramadhani ni force divine, ina nguvu kutoka juu mbinguni, ili kuja kubomoa. Ni bulldozer, ni buldozeri imekuja kuja kuravager na kusakaje kila kisichowezekana na kisichokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache marecitation simple na tuache masemblant na tuache ma mouvement d'ensemble. Unafunga, hauna objectif za kufunga, haujua unafunga nini, uko mnini, unatafuta nini. Funga haiji hivyo, utahesabika ni sana alivyohukumu ndani ya Allah, alivyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani al-Karim na kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu rabbi alayhi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema asiyamu junna, asema funga ni protection, inamprotege mtu na zile tabia mbovu alizokuwa nazo na ule mwenendo mchafu aliokuwa nao na lile dimbwi la shari na moyo kutu aliokuwa nazo. Ndio maana faqila ya Rasulullah, aliuliza ndio akasema ma lam yakhriqaha. Mtume akaeleza asema hii swaumu itamprotege yule ambaye ataamua swaumu kuwa protection kwake. Akaulizwa ni lipi ambalo litaharibu hiyo funga? Akajibu Mtume juu lake rehma na amani katika ulimi mtakatifu uliokuwa natamka Qur'ani tukufu, wa hadha min babi dhikri alkhas wa irada alkull, akasema bilghiba wan namima, endapo utafunga lakini ni wewe yule yule, kaulimi ni hivyo hivyo katika utesi, majina, kazi za watu, kuponda watu, kuchukia watu, roho mbaya hivyo hivyo, chuki hivyo hivyo, uadui hivyo hivyo, dhulma hivyo hivyo, wizi hivyo hivyo, umalaya na ukahaba hivyo hivyo, kijicho hivyo hivyo, hakuna kilichobadilika kwako hivyo hivyo. Mtume akasema man lam yadaa qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ala ayi man imtanaa an at-ta'ami wa sharab imtithala li ahkami llah wa qasdan linaili ridahu fala shakka annahu yakunu ala man'i nafsi min al-harami aqwa. Ukiweza kuacha kula mchana mzima na ukiweza kuacha kunywa mchana mzima, ni kusema ya kwamba uko kadir, uko kapable wa kuamua nafsi zako na ukabadilika ukawa mtu mzuri, ukabadilika na ukawa na mwenendo mzuri, ukabadilika na ulimi wako ukaanza kuwataja wengine kwa kheri, ukabadilika kifua chako ukaondoa chuki, ukabadilika kifua chako ukaondoa husda, na ukawa na huruma na wengine. Ramadhanu innahu shahru albir wa ihsan wa tarahum wa takaful. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa huruma, bimaana tujiantrene. Hata kama we ni mamba hauwezeki kuhurumia wengine au una shida na wengine, basi fanya entraînement ya 30 jours s'il vous plaît, kasdan, lakini utie azamatillah, tia uzito wa Mwenyezi Mungu ndani mwako ili ipate kudegaje ma force impure, huu uchafu ambao umeganda usiowezekana, huyu sheitani ambao amekuvaa kwa sampuli hii, unakuwa hauna moyo wa ubinadamu kwa wengine. Ndiyo maana Ramadhan ni fursatun Li'ilani an muaradati shaitan. Ramadhani ni fursa za kila mmoja kutangaza combat avec Satan, contre Satan. Ndio Ramadhani ni fursa za kila mmoja kutangaza upinzani, vita, uadui wa muadatihi, kushindana na shaitani rajim laanatullahi alayhi, wa taharruri min quyudihi. Ramadhani ni kujikwamua kutoka kwenye menote, kutoka kwenye pingu za sheitani, wasujunihi, kutoka ndani ya jela la sheitani ambalo amesha kutuvaa. Tunakuwa ni sisi na wasiokuwa Waislamu kuvitendo, saa nyingine hata wasiokuwa Waislamu wanakuwa aula wa afdalu minna, sisi tunawazidi shahada. Ikhwata al-iman, dhalikum wasakum bihi la'allakum turhamun, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, dhalikum wasakum bihi la'allakum tarji'un. Aqulu ma tasma'un. Kulingana na muda umetutupa mkono na tulikuwa tumeanza hutuba nyuma, tumesikia lengo na maksudio za Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hadha shahru mubarak, shahru alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinati min alhuda walquran. Man shadha shudha fi nnar, anayepuuza haya atajipuuza mwenyewe ndani ya moto jahannam. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Tubu ila maulakum taubata sadiqa la'allakum turhamun. Wa alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ila an yanala almuhsinuna alhusna wa ziyada. Inna ramadana huwa fursa qallama yajidu biha zaman, safau fi ruhi, naqau fi sarira, ihya limashairi alqurbi min rabbi wa tashihi aswa almalafat fi hayati alinsan wa alaqatihi ma'a rabbih wa mughadarati almaasi walatham wa qat'i laghawail alshar fi nufus an-nas. Ikhwata al-iman, kwa kuwa muda umerepa, lilhadithi baqiya, fursa likiwepo insha Allah tutamalizia khutba. Ala wa salla ala al-hadi al-bashir faqad amarakum bidhalika latiful khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tunazitaka ziada za rehma na amani ziwe juu ya masahaba watukufu wa Nabii Muhammad sallallahu wa salamuhu rabbi alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi sadati al-ifada wal-istifada, Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu wa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, na baki ya masahaba wote, na tukiinua mikono yetu tukimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha shahr mubarak, hali ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala: Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lana dhunubana وللمسلمين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.